Habari ya utii. Bwana Yesu asifiwe. Utii, kwa maana kutii, ukiwa mtii kutakupeleka kiwango kingine kiroho, lakini ukiwa mtii sio kiroho tu, hata katika maisha yetu ya kawaida. Utii nimeuchukulia kama ndio ufunguo wa mtu kutoka hatua moja kwenda hatua nyingine. Nikajaribu kuangalia maana ya neno la utii. Kutii ni tendo la kukubali kufanya kitu ambacho hukutaka kukifanya, haijalishi kitakugharimu ama hakitakugharimu, ila unakwenda kukifanya. Bwana Yesu asifiwe. Huo ndio msingi wa neno la utii. Nikaangalia nyumbani nikiwa kama baba, nikiwa nina mke, nikiwa nina watoto. Tunapenda kuwaasa watoto wetu wafuate njia ambayo ni nzuri inayompendeza Mungu. Tunatamani watoto wetu kesho yao iwe ni bora zaidi. Lakini katika kutamani pale kuna hatua ambazo unakwenda ukijaribu kumwelekeza yule mtoto wako uweze kufikia pale ambapo unatamani mtoto wako aweze kufika. Swala linakuja, Mungu amekupa watoto na kila mtoto ana tabia yake, kila mtoto amezaliwa na ameumbwa na Mungu kwa namna yake. Kuna mwingine ambaye atakuwa anatii, lakini kuna mwingine ambaye hatakuwa anatii. Ukijaribu kufuatilia kwa yule ambaye anatii, wazazi huwa wanampenda sana. Yule ambaye hatii, wazazi wataenda naye kwa sababu ni mtoto, kwamba hawezi kumpa mtu mwingine yeyote, lakini anampenda yule ambaye anamtii. Tunakwenda kwenye eneo la kazi, tunakuwa ni wazuri sana kwenye kuomba kazi. Unakwenda unaandika barua mtiifu, hapo mwishoni lazima uweke mtiifu fulani fulani, halafu unapeleka pale, unaomba kazi, unaambatanisha na vyeti vyako. Baada ya kwenda kuomba kazi wakakukubalia, unapewa utaratibu wa kazi. Ule utaratibu wa kazi haujalishi utakuumiza wewe ama hautakuumiza wewe, lakini umepewa ili ufuate. Kule kuufuata ule utaratibu, huo ndio utii ambao tunauzungumzia. Sasa basi, tunarudi kanisani, tunarudi kwenye maisha yetu ya kiroho. Yesu anatupenda sana. Yesu anatuhitaji sana. Nikupongeze wewe ambao umechukua hatua ya kuokoka na kumpokea Kristo awe ni Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Hiyo ni hatua ya kwanza ambayo umeweza kuianza. Lakini katika hii hatua ya kwanza kuna mtiririko mwingine mrefu ili uweze kwenda kufikia taji ile ya uzima wa milele. Na katika hiyo safari ambayo unaipita, safari hiyo inawezekana isiwe ni safari ambayo ni nzuri, inawezekana ikawa ni safari ambayo ni ngumu sana. Tutakwenda kuangalia, tutatembea na mtumishi wa Mungu Ibrahimu. Bwana Yesu asifiwe. Tutakwenda kumwangalia mtumishi wa Mungu Ibrahimu. Tukifungua katika kitabu cha Mwanzo, Mwanzo 12. Tutaangalia Mwanzo 12, alafu tutafika mahali nitaacha, tutaongea, alafu tutaendelea tena. Bwana akamwambia Abrahamu, toka wewe katika nchi yako na jamaa zako na nyumba ya baba yako, uende mpaka nchi nitakayokuonyesha, maana nitakufanya wewe kuwa taifa kubwa na kukubariki na kukubariki na kulikuza jina lako, wewe uwe baraka. Nami nitawabariki wakubarikio, naye akulaanie nitamlaani, na katika wewe jamaa zako zote za dunia watabarikiwa. Bwana Yesu asifiwe. Nilisema tutatembea na habari za mtumishi wa Mungu Ibrahimu. Ibrahimu ametoka kwenye uzao wa Nuhu. Bwana Yesu asifiwe. Ibrahimu ametoka kwenye uzao wa Nuhu. Na tunaona katika watoto wa Nuhu kulikuwepo na Shemu aliyekuwa amebarikiwa, ambaye ndiye alikuwa mzazi wa Ibrahimu. Bwana Yesu asifiwe. Tunaona ametoka kwenye familia ambayo ilikuwa ina baraka. Huyu Shemu ndiye ambaye amemzaa Isaka, Yakobo na Abraham. Hao ni watoto msingi wa mahali ambapo Ibrahimu ametoka. Akakaa na wazazi wake kwa muda wote ambao ameweza kukaa mpaka agizo la Mungu linapokuja na kumkuta, na sasa anapewa agizo la kutoka pale alipo aende mahali pengine. Bwana Yesu asifiwe. Safari ya utii wa Ibrahim naiona ikiwa inaanzia hapo. Ameambiwa atoke. Wewe nawe mahali ulipo ulikuwa pengine ni mpagani, ulikuwa unaabudu mahali pengine ambapo hapakuwa ni salama, lakini Mungu amekutoa mahali ulipo akakuleta mahali hapa. Naweza nikasema hiyo ni hatua ya kwanza ya utii. Hiyo ni hatua ya kwanza ya utii ya Mungu kukuhitaji wewe uokoke na kunihitaji na mimi niweze kuokoka. Bwana Yesu asifiwe. Kama ni kushinda, kwa hilo tumelishinda. Na tunamuona Ibrahimu hapa naye anakwenda kulishinda hili. Anatoka kama alivyoagizwa, anakwenda pale alipoelekezwa kwenda. Anakwenda pale ambapo alielekezwa aende. Tunamuona anakwenda, anapitishwa mpaka Kanani. Lakini tunaona Mungu akiwa anamtamanisha Abrahamu. Nasema alikuwa anamtamanisha kwa sababu unajua Abrahamu ametoka wakati ameoa tayari akiwa yuko na Sara. Ndio anapewa jukumu la kutoka pale na kuambiwa aende mahali pengine, aachane na familia yake, aachane na watu wake, aende mahali ambapo anaelekezwa na Mungu. Anakwenda anapita Kanani, anaambiwa unaona hapa, hapa ndio watoto wako watakuja kuishi. Hapa ndipo watoto wako watakuja kukaa. Alafu akapitishwa akapaacha, akaendelea mbele. Bwana Yesu asifiwe. Wakati namsoma na kumtafakari mtumishi wa Mungu Ibrahimu, nilikuwa na maswali mengi. Na maswali haya yalinifanya kufikiri, na mimi natamani na wewe ufikiri kama mimi ambavyo nimejaribu kufikiri. Ukisikia habari ya Ibrahimu unapata picha gani? Lakini awali kabisa, kabla ya kila kitu, Mungu anaanza kumuonyesha kesho yake. Anampa kesho yake kwamba katika kukubariki nitakubariki. Anamuonyesha kesho yake. Lakini unaangalia mtumishi wa Mungu anaanzia wapi? Anaambiwa atoke, ana mke ambaye hazai. Lakini anaambiwa nitakubariki na utakuwa na watoto wengi. Lakini ana mke ambaye hazai. Hiyo ni kitu cha kwanza ambacho kilinifanya nikawaza na kufikiri na nikawa na mtafakari sana Mungu. Ameishi mpaka amefikia uzee. Uzeeni ndio anakuja kupewa mtoto. Na anakuja kupewa yule mtoto ambaye ndiye amepewa katika wakati wa uzee. Ni huyo mmoja, lakini anaambiwa kwamba amebarikiwa. Anaambiwa kwamba atakwenda kuijaza dunia.
Tukiangalia katika kitabu cha Mwanzo 22, Bwana Yesu asifiwe. Katika kitabu cha Mwanzo 22 tunaanza kuona mtihani mwingine ambao Ibrahimu anakutana nao. Ikawa baada ya mambo haya, Mungu alimjaribu Ibrahimu akamwambia, "E Ibrahimu," naye akasema, mimi hapa. Akasema, umchukue mwanao, mwana wako wa pekee umpendaye Isaka, ukaende zako mpaka nchi ya Moria, ukamtoe sadaka ya kuteketezwa huko, nami huko juu ya mlima mmojawapo nitakaokuambia. Bwana Yesu asifiwe. Nataka nikupeleke kwenye lile kusudi langu. Huyu ni mtu ambaye ameahidiwa kitu kikubwa na Mungu. Huyu mtu ambaye ameahidiwa kitu kikubwa na Mungu ndio huyu, hata kile kimoja ambacho amekipewa, hicho ndicho ambacho pia na Mungu anakitaka. Bwana Yesu asifiwe. Sijui kwa wakati huo nilikuwa nawaza nikavaa viatu vya Ibrahimu. Nikawaza ingekuwa ni mimi ningefanyaje? Kwanza umeishi miaka mingi bila mtoto, umekuja kupewa mtoto uzeeni. Huyo mtoto mmoja ambaye umepewa, huyo ndio naye tena anatakiwa. Kama ni wewe ungefanyaje? Kama ni wewe ungechukua hatua gani? Kama ni wewe ungetegemea kwenda kufanya kitu gani? Je, ungeenda au ungemwambia Mungu, na huyu tena uliyenipa unamchukua? Au je, ungenung'unika au